Umejawa mapenzi ukujawa kiburi, unanipa malezi si usiku si asubuhi. Unavyoyajua mapenzi umefundwa tuna maguli yale ya
Ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena GQTV Online tuko hapa na msanii mkubwa kutoka pande za Bagamoyo. Jina lake anaitwa Ramsot. This time tumepata bahati ya kumeet naye kwenye studio za Bababi Studio zilizopo Bagamoyo. Tulikuwa tuna maswali mengi ya kumuuliza juu ya mziki wake na maisha yake, lifestyle yake inasemaje kwa ujumla na mziki wake. Of course tuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yatakayojiri. Toka umeanza kazi yako ya mziki, ulishawahi kufikiria kuachia album au una album tayari?
Albamu bado, ila nishawahi kufikiria kuachia albamu, kuwa na albamu, kwa sababu albamu inaleta heshima sana.
Kitu gani ambacho kilichokukwamisha mpaka album kushindwa kuandaliwa?
Kwa sababu bado kulikuwa kuna mambo mengi tujayapanga kwa shoot video, mambo nyimbo kwa bado zingine hazijakamilika vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka zikamilike nyimbo kwanza, alafu zianze kutambulishwa zingine mbili tatu, afu huku nilete albamu nyuma.
Najua mapenzi umefundwa tuna maguli yale ya Tanga na Zenji kwako kamwe haya ambui. Sitaki kuwa mabusu nikaja toka kwako, kwa utamu wako mabusu niwe mfungwa tu kwako, na tena sitosubutu.
Mziki wako unafananishwa sana na msanii mkubwa kutoka WCB Lavalava. Hii unaipokeaje na comment hii huwa inakukata kiasi gani?
Hainikati chochote, na pia nafurahi kufananishwa na muziki ambaye nampenda mzuri, anajitahidi, lakini sio kusema labda wanavyosema wananifananisha mtu fulani ndo kama mtu fulani, hakuna. Unajua hii ni aina ya muziki tu, kama unavyoona singeli zinafanana, ukiimba kwenye mnanda zinafanana, kwenye charanga zinafanana, taarabu zinafanana. Kwa hiyo hii nayo ni aina ya muziki ambao unaofanya ambao unafanana yule, unaona kama zinafanana, lakini hatufanani sana.
Kuna ujio wowote ambao wa ngoma ambao umemshirikisha msanii yoyote kutoka WCB?
Hapana, bado sijamshirikisha. Ila aliona kwenye Instagram Diamond kule alicheki, alilike nini fresh, kwa hiyo unaona wanakubali.
Una mpango wote wa kusajiliwa WCB Wasafi?
Unajua kila mtu anataka mafanikio na anataka kwenda sehemu ambayo ilikuwa sahihi ili apate afanye mambo yake kwa muda mwafaka. Kwa mtu anajua anaangalia pale da akienda kuna vitu vingi atavipata na kila kitu chake kitakwenda vizuri na kwa muda aliopanga.
Unahisi ni kitu gani kinachokukwamisha mziki wako kwa sasa mpaka kuto kufikia malengo yako ambayo wewe unahitaji kwa wakati?
Nikwamisha, unajua meneja yangu ndio ananisaidia, lakini yeye mwenyewe unajua bado ndo kama ndo mwanamuziki wa kwanza mimi kuni manage Anko Zumo. Kwa alikuwa bado hajaingia huku. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza kuna vitu vinasuasua kama bado hajakuwa naye zile njia vitu, kuna vitu fulani unajua kila mtu ana kitu ambacho amekizoea. Kwa hiyo ndo mtu anayekuwa kwanza, ndio kuna vitu bado vinasuasua, lakini kila kitu mmoja kitakuwa safi tu.
Video yako kwa sasa ambayo inafanya vizuri na of course quality nzuri sana. Director ni nani ambaye amekushutia hii video?
Director ni mshikaji wangu mmoja hapo Bagamoyo anaitwa Niva.
Kila mda nasema lete roho yangu haikinai, kwa mwengine mimi sioni, umenishika mpaka moyoni.
Idea ilikuwaje ya hii video?
Idea ya video haikuwa ngumu sana, unajua tena ndio vile tunaanza anza tu. Nasema tukaangalia haikuwa ngumu sababu kwanza location nyingi tunazo Bagamoyo, na sisi tunakaa Bagamoyo tunazichezea sehemu. Kwa hiyo kila sehemu tuliohitaji ikaa kwetu ni rahisi pia, sababu ni wenyeji wa huko Bagamoyo. Nyimbo inaanza ya kipwani pwani, tukaona kwetu tutakuwa fresh.
YouTube ni platform kubwa sana ambayo inawapatia kipato wasanii wengi. Kwa wewe unaonaje hii mpaka sasa kutokuwa na akaunti yako ya YouTube?
Ya, iko kitu ni tumekifikiria juzi na meneja wangu, kwa ndo ipo kwenye maandalizi kufungua akaunti ya kwangu mwenyewe pia. Kwa muda si mrefu hivyo vitu vitakuwa sawa vyote.
Je, Harmorapa uko tayari kufanya naye kazi?
Hapana, labda meneja aipitishe hiyo tu.
Kwa nini huwezi kufanya kazi na Harmorapa?
Naona kama staili zetu za nyimbo hazifanani. Lakini nitafurahi sana kama nikifanya na Nandy. Napenda sana Nandy anavyoimba.
Kwa nini Nandy?
Napenda jinsi anavyoimba ile sauti yake, yani najisikia furaha, nasikia kitu fulani yani. Kwa na mimi sauti yangu jinsi nilivyo kama zikikutana hivi itakuwa habari ya mjini. Na kwa sababu kuna nyimbo hapa zipo nishazirekodi lakini zinahitaji sauti ya kike. Nahisi kama ningepata mtu kama yeye ingekuwa iko vizuri sana.
Kitu gani ambacho kinachowafanya wasanii wa Bagamoyo mpaka sasa wanashindwa kumiliki platform na wanashindwa kuwa maartist wakubwa kama alivyokuwa Sam wa Ukweli marehemu?
Ya, nahisi tumekuwa hatufuatilii kitu kwa makini. Tunafanya mradi kama ile Tunafanya tu, lakini kama tufuatilii vitu unakuta mtu anarekodi nyimbo, unaona rafiki zangu na kazi, lakini wanakaa nazo ndani. Nyimbo unakuta nyimbo nzuri, nyimbo iko hiti, lakini mtu anakaa nayo ndani. Haishughuliki kusema ndio huko ndio huko kaombe huko, yupo yupo tu, anakaza kurekodi anaweka ndani tu. Sisi ile kuto kujituma sisi watu wa Bagamoyo ndio inashinda sisi tusitoke, lakini muziki tunajua kuimba, tuna sauti nzuri, tunajua mashairi, kwa sababu nakwambia hivyo mwenyewe mpaka nafika hapa nimejituma, sio kama mzungu labda amekuja tu hapa kanikuta hapa. Nilikuwa nahangaika hangaika. Mimi ifanya mimi nakuta nilikuwa naimba huko nafanya biashara, naimba nafanya biashara. Kukutana na Zumo mimi nilikuwa naenda Matipwili. Nilikuwa nauza lamba lamba, chopstick zile lamba lamba za shilingi 100 za 200 na pikipiki. Bahati nzuri kumbe ule Konzumo kule ndo kwao. Kwa nikakutana naye kwenye msiba wa rafiki yangu mimi mmoja alikufa, alikuwa msanii mwenzangu anaitwa Ali Alawi. Tukakutana kwenye maziko, tukaanza kujua alikuwa kuna ndugu yake mmoja alishakuja kurekodi naye Konzumo hapa. Alimwambia umerekodi wapi? Akamwambia nimerekodi kwa mshikaji mmoja ipo Bababu huko. Ndio nimeimba naye ndo mimi. Kwa hiyo akaambia mtu aje bwana ulimba naye ndo huyu, kwa tukaanza kukutana pale. Mpaka tukaanza kuwa marafiki, akatoka kunipenda mimi, akasema nataka nikusaidie bwana, kwa sababu unaonekana una kipaji, una sauti nzuri, lazima uweze kufa na kipaji chako. Na mimi nataka nikusaidie na muziki wa Bagamoyo na watu wengine wengine. Lazima tunyanyue Bagamoyo yetu. Kwa ni kuna na lamba lamba zangu hapo nauza uza, kuna ndio kisa cha kukutana na Kozumo. Na kwenye kujituma kwangu nikajikuta pale nikakaa kwenye bendi, nilikuwa kwa Mwinjuma Muumini alichukua mimi nikakaa Tanga kule sana. Zaidi ya miezi 5 kambi, tukahamia mjini, kuna piga piga nani, kuna albamu kwa tumerekodi pale. Unaona, kuna kipindi nikatoka shindano la kampeni ya ukimwi nikashinda. Kushinda mimi nikanazunguka mikoani kwa mimi FDQ Beli 9 Samili 20% nani Beli 9, nikatupa kwenye mikoani kote tunaimba, tuna perform huko. Na Misoji Mkwabi, Juma Naidi. Kwa hiyo yote yakani nilikuwa kwenye juhudi zangu mimi. Na mimi siku moja juhudi hii kupata kampeni nilikuwa nipo Kigogo, nilikuta kuna tamasha linafanyika, kuna uwanja pale ipo Kigogo, nikaenda kujia kuomba tu. Kuomba mimi wakanikubalia, nimeimba nikatangaza njia zangu pale sana. Sasa kuna watu kama wametuka kunipenda na mimi nikaingizwa kwenye mambo ya ukimwi ukimwi si nini. Yaani ule kuhangaika, ukihangaika lazima ufanikiwe. Unaona, wakataka kunichukua Twanga pale ikaenda enda, lakini kwa mambo ikaenda vizuri nikatoka. Akataka kunichukua Mrisho Mpoto kipindi fulani aliendaga shindano pale Tasuba nikapita. Kwa hiyo mambo mengi mimi nimeimba mashindano mengi nimeshinda shinda.
Kuna kipi unataka kuwashauri wasanii wa Bagamoyo?
Naomba tuamke. Tuamke, mimi ndo nishaamka mwenzao. Yaani ndo nishaamka, tuamke. Tusirudi nyuma, tuamke na tusikae na kazi ndani. Lazima tupite huku na huku kama zetu. Sio sasa kina Alikiba, kina Diamond, kina nani wamepata mstaki rahisi rahisi tu ndani. Wametembea babu wale. Wanakuwa wanafanya biashara za ovyo ovyo na mpaka wanapiga magoti kama watoto wadogo. Lakini angalia sasa hivi sehemu walipokuwa. Kwa hiyo sisi sema tujitume. Alafu kitu kingine kinachoniuma, kuna watu kwa wanaweza kupromote muziki, watu wana uwezo lakini wanatuangalia tu. Mtu anaweza kumuomba mwingine huko na kutolea mijicho tu, anakubabisha babaisha njoo huku njoo kesho, si nini? Kwa hiyo ndio hicho, tuhangaike wanamuziki wa Bagamoyo, tutoboe, tuhangaike kama wenzetu wanavyotoboa. Watu wanatoka huko Morogoro, Arusha, si wapi wanakuja wanatoboa. Sisi tupo karibu na mjini lakini hatutoboi hapa. Udhaifu. Yaani udhaifu mkubwa sana. Naona hata Mwalimu Sam kweli ametoka sababu alikuwa anahangaika, anatoka Kiwangwa anakuja kuuza mananasi, anapeleka huko, anaenda si historia, anahangaika mpaka akatoboa kweli. Lakini ukikaa tu nyumbani unarekodi nyimbo yako umekaa nayo, unasema mimi sitoki, si nina gundu, si nini. Huwezi kweli kutoka, utajiona una gundu.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.